Na wapenzi watazamaji, naitwa MC Mbogoro, niite Double M. Nawashukuru sana wote ambao mliniunga mkono kwa ajili ya kugharimia matibabu ya kijana Omar Salum kutoka Likuyu Mandela. Nilikutana naye katika mazingira magumu sana. Ametoka theater lakini hakuwa na uwezo wowote hata wa kununua dawa kwa ajili ya kukausha vidonda vya miguu yake. Mimi MC Mbogoro nilijitolea langu mfukoni kwa zaidi ya wiki 3 hivi, lakini baadaye niliomba msaada kutoka kwa jamaa, ndugu na marafiki wanaoniunga mkono, walinisaidia. Lakini zaidi ya yote pia walinichangia kuhakikisha kwamba tunapata baskeli nzuri kwa ajili ya Omar. Leo tarehe 5 mwezi wa 3 2018 namkabidhi Omari baiskeli hii ambayo itaenda kumsaidia yeye akiwa kijijini kwa ajili ya kuendesha maisha yake. Omari, Mungu akubariki sana. Hongera sana kupata baskeli nzuri itakayokusaidia kwa ajili ya yes.
Maisha yangu.
Na sio hivi tu, Omari anahitaji pia anahitaji bima ya afya. Ni mchakato unaoendelea. Kwa hiyo niwashukuru sana wapenzi watazamaji, lakini pia wote mliotufanyia uhisani kwa ajili ya shughuli hii muhimu, tunawashukuru mno. Mungu awabariki sana kwa vile ambavyo mmejitoa kwa ajili ya Omari. Omari, ungekuwa na maneno mawili matatu kwa watazamaji, waambie unawaambia nini wale hasa waliojitolea kukusaidia pamoja na mimi Mbogoro?
Yaani nashukuru sana tena, yaani nashukuru sana kwa sababu ndio navyosema, yaani maisha yangu nilivyokapata ajali hii sikuweza kuamini kwamba nitatembea, yaani hata kama kwenda chooni sikuamini kama nitaenda kwa usafiri kama huu. Yaani kwa hiyo nilipopata kitu kama hiki nashukuru sana.
Yeah. Na labda ungekuwa na ujumbe kwa madaktari ambao wamekusaidia sana kufikia hatua hii, na ukizingatia Dr. Edson Francis Njozi, lakini pia Dr. Lumbe, wazee hawa wa operation, hawa wazee wa theater, unawaambiaje namna ambavyo wamekusaidia?
Nao nawashukuru sana, yaani nawashukuru sana. Kati yaani hospitali madokta wote wanaoweza kuwasaidia binadamu na kuweza kupona wote nawashukuru, kwa sababu wale wengine wanakuja wanazidiwa sana, lakini wanafika pale wanapona kama kawaida.
Yeah. Ndiyo.
Kwa hiyo nashukuru sana, yaani madokta wote, tena madokta mkuu hao ndo nawashukuru sana.
Ndiyo. Asante sana watazamaji, hivi ndivyo kijana Omari ambaye alipata ajali mbaya sana ya kukamatwa na mamba katika mto ule wa mto gani unaitwa ule?
Mombasa.
Mto Mgombasi. Alikamatwa na mamba hapo, lakini Mungu alimsaidia, alijiokoa. Alipambana na mamba kwa zaidi ya saa 1 hivi, kutoka mwendo wa saa 12 mpaka saa 1 na dakika 15 hivi anapambana na mamba, lakini mwisho wa siku Mungu alimsaidia alivyomsaidia. Madaktari katika kuokoa uhai wake wamekata miguu yake yote miwili. Sisi kama jamii tumeona ni vizuri. Mimi kama MC nililiona jambo hili kama ni kipimo cha Mwenyezi Mungu kwa watu wa Songea, kwamba tuna mchango gani kwa Omari bila kujali dini yake. Yeye ni Muislamu, mimi ni Mkristo, lakini hayo hayakutuunganisha hivyo. Tutunganisha sisi ni binadamu. Lakini zaidi ya yote tuendelee kumwombea Omari aende kukava afya yake na mwisho wa siku aweze kurudi majukumu yake ya kawaida, na hii baskeli itamsaidia kwa maisha yake. Asante waliotoa sadaka kwa ajili ya Omari. Mungu akubariki sana. Bila kumsahau mamangu Ntala aliyetusaidia baskeli hii ndogo ambayo pia Omari itamsaidia sana. God bless you, na kwa kweli mbarikiwe sana. Bye bye.